Naitwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, wanasema Marekani hakuna, Ugiriki hakuna, China hakuna. Ndio mimi hapa nipo Tanzania, naangalia Mbeya Online TV, ndio maana yake babu.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tuko ndani ya soko jipya la Mwanjelwa. Ukikumbuka kwamba serikali iliamuru wafanyabiashara wote kutoka nje ya soko waingie ndani ya soko, na sasa hivi biashara inaendelea, ni takriban wiki moja tu imeanza. Hapa nakutana na mfanyabiashara mmoja wa mitumba. Zamani alikuwa anafanya biashara zake nje. Mfanyabiashara, utajitambulisha majina yako afu utaeleza hali ikoje baada ya nyinyi kuamriwa kutoka nje kuingia ndani.
Asante sana kwa majina naitwa Hamisi Shizia Kasonga. Nilikuwa nafanya biashara nje ya soko hili. Baada ya kubanwa tumeingia ndani ya soko hili. Changamoto ni nyingi sana. Soko hili tumeingia toka tumeingia hapa, mimi na wiki nzima hapa toka wametangaza mkuu wa mkoa kwamba tuingie ndani ya soko, tumeingia hapa. Lakini wateja wa kuokota mmoja mara usiuze. Soko ni zuri, linapendeza na mandhari mazuri, na wateja kuwapata baada ya mazingira tuliyozoea ni kazi ngumu kwa kweli. Yaani changamoto ni ngumu.
Nini kinachofanya wafanyabiashara washindwe kuingia ndani ya hili soko?
Soko hili unajua mazoea tena kwamba soko hili limejengwa, limekaa muda mrefu, watu wamegoma kuingia, wamepunguza bei, ndio ni kwamba mtu mwezi wenyewe kwanza changamoto kabisa wamebogi sana kama serikali. Mwezi ulikuwa sio kumhamisha mtu popote alipo. Mwezi wa kwanza una changamoto nyingi sana, mwezi wa 12 mpaka wa kwanza hapo. Sasa watu hawaamini kwamba kiingia soko akae siku mitatu hajauza, inakuwa ngumu kidogo.
Tunaendelea kuvinjari katika ndani ya soko hili kukutana na wafanyabiashara wengine. Nakutana na mfanyabiashara mwingine hapa. Dada, hebu eleza changamoto gani ambazo unakumbana nazo baada ya kutoka nje na kuingia ndani?
Yaani biashara kwa saizi hamna huku juu, wateja wengi hawafiki.
Zamani ulikuwa unafanya biashara wapi?
Hapo chini.
Sasa hivi biashara ya nje na ya ndani unaonaje?
Ya nje ilikuwa vizuri, ya ndani ipo vibaya.
Unadhani nini kifanyike ili biashara iendelee kuwa nzuri katika soko hili?
Wote wale wenye wapo chini wapande juu.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika soko hili la Mwanjelwa ambao zamani walikuwa chini. Mfanyabiashara mwingine hapa nakuta dada. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Sayuni Mwalongo.
Unaonaje biashara ya nje ya soko na ndani ya soko?
Yaani huku kiukweli biashara sio nzuri kabisa. Labda machinga wote tungepanda huku juu kungechangamka.
Wamachinga wote wangepanda huku juu kungechangamka. Maoni ya wafanyabiashara, baadhi ya wafanyabiashara ni kwamba wale walioko chini wapande juu. Nakutana na mfanyabiashara mwingine hapa. Mfanyabiashara naona mfanyabiashara hapa na anauza bidhaa mbalimbali, anauza bidhaa zake ndogo ndogo. Mfanyabiashara, hebu eleza changamoto ambazo zilizopo.
Yaani huku juu biashara ni ngumu sana baba, tofauti.
Biashara ni ngumu kiaje?
Yaani wateja hamna kabisa, hawapati.
Juu hamna wateja.
Ndiyo kabisa.
Kule chini kulikuwa na wateja.
Angalau ilikuwa kidogo.
Nadhani nini kifanyike sasa ili hali iwe nzuri?
Tulikuwa tunamuomba mkuu wa mkoa kama kuna uwezekano angaturuhusu wa machinga wote awapandishe angalau waje huku juu, maana tumekubali kule chini kuondoka.
Bado kuna baadhi ya wafanyabiashara wako chini na wengine wako juu. Naona ndugu, naomba naona hapo una bonge la mziki hapa. Hili mziki unatumika katika kuhamasisha watu, sio?
Ndio.
Zamani ulikuwa unafanya biashara chini, sasa hivi uko juu, sio?
Ndio.
Unatumia nyenzo nyingine hapa ya kupiga mziki kuwaita watu, sio?
Ndio.
Hebu labda toa maoni yako juu ya biashara ilivyokuwa kule chini na hivi sasa hivi uko juu.
Biashara huku juu ni ngumu sana. Yaani wateja mpaka utumie nguvu nyingi.
Unatumia mbinu gani nyingine labda kuhamasisha wafanyabiashara waje huko juu?
Yaani natumia kwa mfano hii nguo nauza 10,000. Sasa wenyewe nikiwa hapo juu naonyesha kwa hii nguo 500. Wakipandisha nawaambia bei ambayo halali.
Dada, habari yako?
Salama tu kwako.
Hebu nieleze changamoto gani ambazo unakumbana nazo baada ya kuamriwa kutoka kule chini na sasa hivi uko juu?
Hali ni ngumu huku, hata kula tu mchana ni tatizo. Tunatoka navyo vyakula nyumbani. Yaani kwa kweli huyu mkuu wa mkoa angetuonea tu hata huruma jamani.
Labda mbinu gani afanye sasa ili hali iwe nzuri, labda kifanye
Atuwekee ule mnada uwepo hapa ndio angalau labda changamoto. Tunajua mnada mitumba watu wengi wanakuja. Mitumba inaita watu.
Ni wiki moja sasa tangu serikali iamuru wafanyabiashara waingie ndani ya soko hili la Mwanjelwa kutoka nje. Hapa nakutana na baadhi ya kina dada wengine warembo wanafanya biashara zao. Zamani walikuwa wanafanya biashara nje, sasa hivi wako ndani. Hebu unatoa maoni gani juu ya biashara za ndani na za nje?
Yaani kiukweli nje kuna hela, tusio waongo kabisa. Kwa sababu mimi hapa nauza matikiti na machungwa. Nikikaa nje pale, na maana kama saizi sikukuu anayetoka kununua kagauni angalau angekuja saizi angenunua katikiti angedagarako nyumbani. Kama dadangu hapa anauza nyanya chungu na bamia. Yaani angekuwa anapata vihela. Ila mimi mfano ndani ya matikiti toka nilivyoingia nayo sijawahi kuuza.
Unaona biashara bora nje kuliko ndani.
Yaani kwa mimi naona ni bora nje. Humu ndani sioni faida. Yaani toka nimeingia naingiza tu madeni. Yaani kama hivi saizi mimi nadaiwa 600,000.
Matikiti yani kwamba 300,000 ndio hivyo nauza 2000 tu za kula, bado marejesho wale wanaokuja kuchukua hela za kulipa hatuna.
Hapo ulipo ni chini, mtu anatoka tu nje kule na hawezi kwenda kwa
Yani siuzi. Labda wauza nyanya ndio wanauza kwa sababu mteja hawezi, mtu hawezi kulala na njaa. Ila mimi wa matunda ya hiari siuzi.
Unauza eh? Hebu toa maoni yako sasa, hali ikoje? Biashara ya nje na ndani ikoje?
Biashara bora ndani. Kwanza nje tunakimbizana na mvua na jua. Mimi nauza.
Biashara ikiwa ndani nzuri, sio?
Ni nzuri.
Wanaosema kwamba biashara nje mbaya,
Ndivyo walivyozoea maisha yao. Ila mimi
unaamini kabisa mteja anafuata bidhaa, sio bidhaa inafuata mteja, sio?
Mteja anafuata bidhaa.
Nini maoni yako sasa kwa watu wengine wenyewe? Uzuri kama hili lakini bado watu wanakimbia.
Taifa kama hili unaliachaje kwa mfano?
Naam, hayo ni baadhi ya maoni ya wafanyabiashara waliopo katika soko hili la Mwanjelwa. Nakutana na mfanyabiashara mwingine hapa. Hebu mfanyabiashara, hebu njoo basi toa maoni yako, watu wanataka kusikia maoni yako.
Mimi ni mfanyabiashara, ni kwanza kabisa mimi nilikuwa ni machinga ambao walikuwa wamelizunguka hili soko, vibanda vile vya mbao. Mimi kule niseme ukweli, mimi nilikuwa siuzi, ila nimeingia humu ninafanya biashara vizuri.
Unafanya biashara gani humu ndani?
Mimi sana sana nafanya biashara ya lambo, nauza biki, nauza.
Kwa nje hauzi, sasa hivi uko ndani unauza.
Sasa hizi napiga hela.
Ni maoni tofauti haya wafanyabiashara. Naendelea kuvinjari ndani ya soko hili na kutana na mfanyabiashara.
Hapa na mimi. Yaani kwa kweli hili soko ni zuri kwa kuliangalia, ila wateja hamna baba. Yaani hamna kabisa. Tulikuwa tunamuomba tu mkuu wa mkoa angalau angetutetea. Tutoke hata nje kwa hii Krismasi tuuze angalau tupate angalau hela watoto shuleni.
Unaamini biashara ukifanyia nje inakuwa bora zaidi kuliko ndani?
Ndiyo, nauza sana tena sana kwa sababu neti ya vitunguu namaliza kwa siku moja kwa wakati huu wa Krismasi.
Wateja ambao wanakuja ndani na wateja waliokuwa nje ni tofauti, sio?
Humu ndani hawaingii, hatuelewi tatizo ni nini kwa sababu watu hawaingii wateja.
Lakini nje kuna matatizo ya mvua, jua, humu ndani mmekaa kwenye kimvuli, labda maoni yako yakoje?
Mimi nimezoea hali ya mvua kwa sababu naingiza hela. Nanyeshewa lakini hela nashika nafunga kwenye kitenge. Humu ndani sinyeshewi lakini hela hamna.
Wengine wanasema kwamba ukiwa nje ni bora, wengine wanasema ukiwa ndani ni bora. Kwa hiyo hayo ndio maoni tofauti. Serikali iliamua wafanyabiashara waingie ndani ya soko jipya la Mwanjelwa. Nakutana na machinga mwingine hapa na lambo zake.
Kwa mimi mfanya biashara wa soko la vikapu, mimi nitegemea kusema kila nikija nje pale tulikuwa tunauza, lakini tukiingia humu ndani hamna biashara yoyote.
Unaona ukiwa nje ndio unafanya biashara kuliko ndani.
Biashara ipo nje, lakini kwa humu ndani tupo wengi wafanya biashara tu, wanunuzi hamna.
Nje tulikuwa tunauza, humu ndani hatuuzi.
Kwa labda nini maoni yako sasa?
Maoni yetu tulikuwa tunamuomba, japo tumlazimishi, tulikuwa tunamuomba kama anaweza kutusaidia tukae nje kama machinga tungeshukuru. Lakini kwa sababu lipo nje na uwezo wetu, hatuna la ziada.
Kutoka asubuhi hapo umeuza shilingi ngapi?
Sijauza hela yoyote.
Kwa wakati ule ulivyokuwa nje, ukikaa nje ulikuwa mpaka saizi ungekuwa umeshauza shilingi ngapi?
Naweza kuwa nimeuza hata 10,000.
Hiyo ndio hali halisi ya wafanyabiashara ndani ya soko. Nakutana na mama ntilie. Wewe mama ntilie, natamani sana kuongea na wewe. Labda hebu eleza hali ya wafanyabiashara wa soko la Mwanjelwa. Zamani walikuwa wanafanya biashara nje na sasa hivi wameamriwa kuingia ndani. Labda maoni yako ni yapi?
Yaani mimi maoni yangu kwa serikali, nilikuwa naomba tu serikali tutazame kwa jicho la upeo kabisa machinga. Kwa hili soko kwamba litachangamshwa na machinga ni uongo. Machinga ni mtu ambaye ana mtaji wa chini kabisa. Hata wamejaribu kushusha vyumba bei, lakini mtu ulikuwa na mtaji wa yebo 3 4, utakaa kule juu unamuuzia nani? Yaani mimi nilikuwa naomba serikali itafute mbinu mbadala ya kuchangamsha hili soko, lakini kwa machinga wanawaonea.
Unaamini kabisa bidhaa inamfuata mteja, sio mteja anafuata bidhaa, sio?
Ndiyo, mimi naamini hivyo kwamba bidhaa inafuata mteja. Unaweza ukatoka nyumbani from nowhere tu, hata mimi natembea lakini nikakuta njiani wameweka yebo, nilikuwa sina mpango wa kununua, lakini ninavyoviona nanunua.
Tunakutana na wafanyabiashara hapa, wanatoa malalamiko yao na wanatoa maoni yao. Hapa tunakutana na mfanyabiashara wa nyanya, yeye ana maoni yake juu ya swala zima la kuhamia ndani ya soko jipya la Mwanjelwa. Mama, utajitambulisha majina yako alafu kisha utaeleza kero yako.
Jamani, mimi naitwa Mama Eliza, nilikuwa nauzia mwanani Kabwe. Wametuhamishia kwenye soko hili la Mwanjelwa. Sasa hili soko la Mwanjelwa jamani hatuuzi. Kero letu ni Magufuli, tunaomba tutazame kwa huruma. Huruma itoke kwa Mungu, ikushukie hapo ulipo Magufuli. Tunaomba utusaidie baba. Tuna hali mbaya.
Mtazamo wa serikali ni kwamba mlivyowekwa humu ndani kwamba mmewekwa sehemu salama kuliko kule kulipokuwa barabarani. Labda maoni yako ni yapi sasa kwamba kukaa nje na kukaa ndani, kipi bora?
Kipi bora nje. Bora nje kuliko kukaa humu ndani, maana hakuna wateja. Hakuna hata mteja hata mmoja humu. Tumepangana wenyewe, tunauziana wenyewe kwa wenyewe, tunaangalia na sura, hata chakula hatupati.
Tunashinda na njaa humu ndani, yani tumekuwa kama wafu.
Kwa mfano ulivyokuwa nje ulikuwa unauza shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Nilikuwa nauza hata 100,000.
Kwa sasa hivi toka asubuhi hapo umeuza shilingi ngapi?
Sina hata mia, hata mia sina hivi, na ninavyoongea hivi ni mjane hapa nilipo. Sina mume wala nini hapa nilipo, sina hata jioni nitakula nini.
Hayo ndio maoni ya baadhi ya wafanyabiashara ndani ya soko hili la Mwanjelwa wakilalamikia hali ilivyo. Zamani walikuwa wanafanya biashara nje, walikuwa wanapata tija, lakini wameingia ndani ya soko hakuna tija. Kutoka humu ndani ya soko jipya la Mwanjelwa, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.